Kuna vitu ukiviona kwenye maisha yako unaona kana kwamba Mungu hakujali. Hofu. Unaanza kufikiria wewe mwenyewe, utafanya nini ukishindwa? Hivi kitu nikishindwa itakuwaje? Hivi nisipotokeza kwenye hii biashara itakuwaje? Woga unaanza kuingia. Ukiona hayo mawazo, ni mojawapo ya milango ya shetani ambayo anaitumia. Kuwa makini. Kiburi. Kiburi ni kile kitendo ambacho wewe unawaza kwamba huna haja ya Mungu na unaweza kujitegemea. Na hiki tumekiona sana sana siku hizi katika masuala ya New Age Movement au kizazi kipya ambayo inawaelekeza watu katika masuala ya meditation, yoga meditation na vitu kama hivyo. Ina target kumuonyesha mtu ya kwamba anaweza akafanya chochote bila Mungu. Kwa nini tunaomba? Maombi ni kuonyesha ya kwamba kuna vitu siviwezi mpaka Mungu aweze kuingilia. Kwa kiburi kinaanza kuota taratibu, unaanza kujiona wewe una uwezo mkubwa, unaanza kujiona wewe uko vizuri, unaanza kujiona, unaanza kujiona, unaanza kujiona. Na taratibu utajikuta hata kama ukiongea mambo, unaongea mambo ambayo yamesenta kwako, yanaelekea kwako. Mimi, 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 kiburi, kujikweza. Na kiburi kinakaribisha pacha wake anayeitwa anguko. Ukiona kiburi ameingia kwako, ujue anguko yuko mlangoni. Wanapelekana, hawaachani. Ndio sababu wakati mwingine Mungu akiona katika mafanikio yako kiburi kimeanza kuota, Mungu anakiua haraka sana, na atakiua kwa vitu vingi, kwa njia nyingi sana. Nyingine ni ngumu sana. Unajua wakati unapokata nyama iliyoota ya ziada kwenye mwili wako kuna maumivu. Vivyo hivyo Mungu anapohitaji kutoa kiburi katika maisha yako, kuna saa anatumia vitu vya kutisha. Mpaka unaweza ukasema Mungu ameniacha. Hajakuacha, ila wewe ulikuwa unaelekea kwenye anguko, amekuokoa mapema. Anataka atoe kile kiburi ili usiwe nacho.